Tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia taarifa hizi za TV47 saa 5. Iwapo ndo mwanzo unajiunga nasi sasa, tumeingia katika sehemu yetu ya pili ambapo tunajikita katika mjadala hii leo tukiangazia masuala ya elimu na hususan tukizamia swala zima la ufadhili wa elimu ya juu. Kumbuka kwamba serikali imekuwa ikisisitiza kwamba wanafunzi wanaofika vyuoni na katika vyuo anuai vya TVET watapata ufadhili kikamilifu. Lakini swala hilo na matamshi hayo ya Rais William Ruto yameibua maswali chungu nzima kuhusiana na uwezo wa serikali kuwafadhili wanafunzi hawa vyuoni kikamilifu. Na hapa studioni tayari ninao wageni ambao watakuwa wakinisaidia katika kuelewa maswala hayo mazima. Karibu na mimi kabisa ni James Nyaga ambaye ni mshauri wa maswala ya elimu. Katikati ameketi Michael Soi ambaye ni kiongozi wa wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Nairobi na hususan anashughulikia maswala ya wafanyakazi wa pale vyuoni. Atakuwa akitueleza zaidi kuhusiana na hilo. Na mwisho kabisa ni naibu mwenyekiti UASU ambaye ni Cyprian Ombati. Karibuni sana studioni. Lakini mtazamaji, kabla hatujazamia mdahalo wetu hii leo, wacha tuangazie taarifa hii ambapo Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imetupilia mbali madai kwamba itasitisha upeperushaji wa matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2027, ikisema vyombo vya habari viko huko kufuatilia matokeo ya uchaguzi. IEBC inasema haijawasilisha mapendekezo yoyote kwa bunge kuhusu mashinikizo ya kusitisha upeperushaji wa matokeo. Hebu sasa tufululize huko moja kwa moja tupate kusikia ni yepi yanajiri.
And you know it costs money for us to communicate. And in our engagement with the Parliament and Treasury, we are saying IEBC requires money or funding for us to engage with stakeholders, for us to invest in communication, both getting the gadgets, getting the right people to run our communication, so that at any particular time we're able to give Kenyans the correct information and to clarify certain information that may not be true that are likely to affect the ability of the Commission to discharge its mandate, which is to conduct elections, supervise elections, and of course referenda. So it's in that respect that we are saying, as we move towards 2027, we will improve our capacity to communicate, our abilities to communicate. We will invest in the right tools. We will invest in the right personnel, but also as a cost-saving measure, we will also, that's why we partnered with the Media Sector Working Group, which brings together the Kenya Union of Journalists and the Editors Guild and the media owners. So through that kind of partnership, we would be able to disseminate the correct information at the correct time to Kenyans. And so we believe we will continue partnering with the media, even during our elections.
Na mtazamaji, bila shaka ni taarifa hiyo ambayo tunazidi kuifuatilia kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi. Utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za hapo baadaye, tukiangazia jinsi ambavyo tume ya IEBC imejipanga kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Lakini sasa nirejeshe hapa studioni ambapo mtazamaji, nilikuarifu kwamba tunazamia swala zima la ufadhili wa elimu ya juu na niwashirikishe wageni wangu. Nitakuwa nikianza nawe Ombati, naibu mwenyekiti UASU, kuhusiana na haya matamshi ya Rais William Ruto ambayo kidogo yamezua tumbo joto mitaani na mitandaoni, na wananchi wanauliza inawezekana kweli kufanya hii universal funding ambayo ni ufadhili wa elimu ya juu kikamilifu?
Asante sana. Nataka kusema ya kwamba matamshi hayo pia tumeyasikia, na ukiweza kusoma vyombo vya habari wanavyosema, sana sana ni kana kwamba wanataka waweze kupeana pesa kwa wanafunzi. Wanaweza kuenda na masomo yao wanamaliza, lakini wakishamaliza masomo watalipa. In other words, itakuwa ni deni.
Itawezekana saa zingine, naweza sema, lakini wajue sidhani kama itakuwa ati ni pesa ya bure. Ni vile wanasema, kuliko vile nilisikia akisema, kuliko mzazi wako aamue vile wewe unaweza ukasoma kwa chuo kikuu, wache iwe ni wewe mwenyewe. Manake ni kuwa patiwa pesa, enda ukasome, ukishamaliza utalipa hilo deni baadaye ukipata kazi, ukishatoka kwa chuo kikuu. Nataka kusema hiyo serikali penye tunatoka na penye tunaenda haina mwelekeo mzuri vile. Hilo ni jambo wamesema, hatujui kama litafanyika, na kama litafanyika ile tunauliza ni wanaweza wakasustain. Yeah, itawezekana ya kwamba tutaendelea hivyo tukisonga mbele, manake hizo kazi wanasema pia hazionekani penye ziko. Ndio wewe ukimaliza uende upate kazi ukuje kulipa. Hiyo kazi iko wapi? Hawajafanya yenye inaonyesha ya kwamba kila mwaka kazi ndizo hizi zinapatikana ili wanafunzi wakimaliza wapate hizo kazi.
Naam.
Hilo ndio naweza nikasema kwa hilo.
Michael, mtazamo wako ni upi kwanza kabisa kama mwanafunzi wa pale chuo kikuu cha UoN, kama kiongozi wa wanafunzi kuhusiana na ufadhili wa elimu ya juu kikamilifu?
Mwanzo kabisa ningependa kusema kuwa mimi ni kiongozi wa wanafunzi na nasaidia katika kuendeleza mambo ya chama chetu cha wanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi. Ningependa kuanza kwa kusema ya kwamba elimu ya juu si matumizi ya kawaida ya serikali, lakini ni uwekezaji katika ule mtaji wa watu, what we call human capital, na ile ufumo wa knowledge development. Na iwapo hatuna mtaji watu, tutawezaje kama taifa kutimiza ajenda ya taifa, kwa mfano Vision 2030? Sisi kama wanafunzi hatuna shida na huu mfumo wa kufadhili vyuo vikuu ama elimu ya juu. Hata hivyo, ile ambayo tuko na shida nayo ni tungependa huu mfumo uwe wa haki, unaotabirika na unaowezesha mwanafunzi mwenye uwezo wa kusoma kusoma bila kuwa na ule mzigo mzito wa kulipa karo ya shule. Ningependa kusema ya kwamba elimu ni haki ya kikatiba na ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi ameweza kupata masomo. Kwa sababu gani? Ule uwekezaji katika elimu ni uwekezaji katika kipaumbele au mustakabali wa taifa letu la Kenya. Na tunapoongea kuhusu suala hili nyeti, ningependa kusema kwamba shida ambayo vyuo vikuu na TVET zinapitia ni ule kupewa fedha na serikali.
Naam.
Kumekuwa na changamoto kadhaa katika mfumo huu ambao umekuweko wa new funding model, ambapo ile kupanga wanafunzi katika bands tofauti tofauti na means testing instrument, ambapo mwanafunzi anawekwa katika kitengo ambacho hafai kuwa pale, na yale ambayo mzazi analipa imekuanga ni kiwango ambayo huenda hawezi kulipa kiwango kile.
Naam.
Na serikali haijakuanga ikipeana fedha zile kwa shule. Iwapo wanataka kusema the scholarship bit, ufadhili wanataka kupeana kama mkopo kwa mwanafunzi, hawajakuwa wakipeana ikiwa scholarship. Je, watakuwa wakipeana ikiwa mkopo? Na kama hawajakuwa wakipeana, ni mfumo gani au njia zipi watakuwa wakitumia kuhakikisha ya kwamba fedha hizo zinafikia vyuo vikuu ili kuweza kuhakikisha kuwa vyuo vikuu vinaendelea jinsi vinapaswa kupeana elimu.
Naam, Nyaga anasema hapa Michael ambaye ni mwanafunzi chuoni kwamba hawana tatizo na kufadhiliwa kama wanafunzi. Tatizo lao ni ule uhakika, kule kufadhiliwa kwa haki na vilevile ile consistency na stability yake. Sasa wewe kama mtaalamu wa masuala ya elimu na mshauri wa masuala ya elimu, unadhani kwamba kweli serikali inaweza kumudu kufadhili wanafunzi wote katika vyuo vikuu, katika vyuo anuai na kwa muda gani?
Sasa unasema kwamba ni matamu yakisikika, lakini mazito yakitendeka. Kwa hakika serikali ina uwezo wa kufadhili, lakini kabla ya uwezo huo kujimudu, kuna mambo kadhaa ambayo yanafaa kuwa yamezingatiwa, ukiwemo uwazi.
Naam.
Tatizo letu Kenya kwa hakika si kwamba hatuna pesa, pesa zipo nyingi, lakini namna ambavyo zinatumiwa na mahali ambako zinawekezwa, nafikiri ndiko kuna mushkili. Na unapata kwamba kama alivyosema ni kwamba Michael, ni kwamba ule uwazi haupo. Na mara nyingi tatizo kubwa tunalo ni kwamba unajua rais wa jamhuri kwa mfano ni mwanasiasa sawa, lakini anasimamia asasi muhimu sana, na kabla atoe matamshi yoyote kunafaa kuwepo na mijadala ya hapo awali, ziwepo takwimu za kudhihirisha kwamba jambo hili linawezekana, na kuwepo vile vile projections ama vile kwamba kuna kutabirika kwa mambo haya. Ni baada ya mambo hayo kutendeka, watu washikadau mbalimbali kuhusishwa, takwimu mbalimbali kuangaziwa, ndipo sasa anaweza kuja akasema kwamba tukizingatia takwimu hizi na historia hii, basi tutafanya hili. Tatizo kubwa tunalo ni kwamba tuna uongozi, niseme hivi, tuna uongozi unaosema sana. Tuna rais anasema sana na anaahidi sana. Waswahili wanasema ukisema sana unaonekana mapepe. Kiango kwamba hatuwezi kuamini matamshi ya rais, na hasa ikizingatiwa na atamka tu katika mazingira ya kisiasa. Manake rais anafaa kuwa amezisoma, kama nilivyosema, amezisoma takwimu na anatueleza zimesema hivi.
Naam.
Na takwimu hizi zimetokana na nani? Zimetokana na wahadhiri, zimetokana na wanafunzi, zimetokana na asasi gani? Lakini ikiwa rais atangazia aone kwamba pengine kizazi hiki ama vijana wamepoteza imani naye, na sasa aanze kujiuliza ni vipi naweza kuambia, si kueleza, si kuwatendea, ni lipi naweza kuambia sasa nikawa kipenzi chao. Sasa itakuwa kwamba badala ya kufadhili yale mambo muhimu, na nafikiri hili ni la ukweli, mpaka sasa Wakenya hawaamini kuna kitu ambacho serikali hii inaweza kufadhili vizuri isipokuwa uongo na propaganda.
Lakini anasema rais mwenyewe kwenye hotuba yake kwamba we have tried the differentiated model.
Correct.
Haikufanya kazi, did not work. Na ni mwenyewe ambaye alianzisha ile ya kuwafadhili wanafunzi kulingana na mahitaji yao.
Kweli.
Anasema anakiri kwamba haikufanya kazi. Kwa hivyo ndo maana sasa anaona ni bora iwapo tutaelekea katika mfumo huu mwingine wa kuwafadhili wanafunzi wote ambao wamequalify kuingia katika vyuo vikuu, ili mradi mwanafunzi asiwe kwamba alipata alama za kuingia vyuoni lakini kwa sababu ya changamoto za kifedha hakuweza kuingia. Kwa hivyo huyu ni kiongozi ambaye anakiri kwamba kile ambacho alianzisha hakikufanya kazi. Kwa hivyo kwa sababu hiyo ndo maana nataka nielekee katika mwelekeo huu.
Naam, hivyo sasa ndo nasema kwamba alifaa kutueleza mbona hakikufanya kazi. Kwa nini vyuo vyetu vikuu kwa mfano haviwezi kujimudu? Kwa sasa tukizungumza kuna deni ya zaidi ya bilioni 100,000 katika ni deni la vyuo, na pia ile scholarship kuna deni zaidi ya bilioni 16. Kwa hivyo anafaa kutueleza tangu aingie uongozini amefanyaje kuhusiana na hizi bilioni 100,100 ili kwamba vyuo vyetu vianze kuanza kujimudu, na amefanyaje kuhusiana na deni la zaidi ya bilioni 16 ili kwamba za scholarship, ili tuone kwamba hali hiyo nayo imeimarika. Lakini huwezi kuanzisha programu yoyote ya miaka mitatu. Tukumbuke kwamba miaka mitatu hata hakuna mtu aliyeanza na akamaliza chuo kikuu kupitia mpangilio huu. Sasa inakuwaje miaka mitatu tu imekuwa inatosha kwamba kusema hili ama jambo hili haliwezekani, mfumo huu haufanyi kazi, huo ufadhili.
Mfumo huu haufanyi kazi.
Tena alivyosema pale, tunajiuliza swali moja. Ni nini hasa hiki kimekusababisha kusema mambo haya na kuyatamka na tena kwa haraka sana? Unaona?
Naam.
Kwa hiyo maswali haya sasa tena tunauliza bajeti ni bajeti gani? Kwa sababu tuko katika mwisho wa ama tuko katika bajeti ya mwisho ya uongozi huu wa mwaka 2026 2027. Bajeti tayari imekwisha kusomwa. Kwa hiyo hizi pesa zinatoka wapi na zimekuwa wapi basi? Kwa hivyo ni masuala ambayo, na ni sheria gani inatumika? Ni ile ya HELB ama ni gani?
Naam.
Kwa sababu kama ni deni tuambiwe ni deni tu, atuambie mfumo huu umetushinda, tunarejelea ule wa HELB. Na tukiurejelea pengine ni nini tutaimarisha katika ule mfumo. Kwa hivyo nafikiri haya ni matamshi ya kisiasa na si vizuri kwa hakika kuwa na uongozi ambao Unatoa matamshi ya kisiasa ili kwamba kuchochea hisia za wanafunzi na kwa minajili ya kupata kura. Kuna haja ya uongozi kutathmini mambo jinsi yalivyo na kutueleza paruanja ni nini hasa, kwa sababu utapata kwamba shida kubwa ni uwazi, uwajibikaji. Zipo pesa nyingi sana zimepelekwa katika vyuo vikuu, zinaratibiwa kufika kwenye vyuo vikuu na pengine hazifiki, zinaliwa hapa katikati.
Naam.
Yale mashimo yamezibwa vipi? Nani ameshtakiwa kwa sababu ya mambo kama yale?
Lakini kwa sababu mswada uko bungeni, wacha tusubiri tuone matokeo yake, tusije tu tukasema ni matamshi ya kisiasa ilhali hatujui yaliyomo. Lakini sasa nikija kwako Ombati, vyuo vimekuwa kwa muda mrefu sana na hususan vya umma vikilalamika kuhusiana na kukwama kifedha. Tunaona hata vingine vinakwenda chini kabisa kwa sababu ya matatizo ya kifedha. Lakini kwa upande mwingine serikali inasisitiza kwamba tutakuwa tukiwafadhili wanafunzi kwa asilimia 100%. Sasa sijui kwa mtazamo wako na hususan kama kiongozi wa vyuo vikuu pale, hili labda linaweza kuwa na athari gani wakati ambapo vyuo vinataabika kifedha lakini bado serikali inasisitiza ufadhili wa kikamilifu kwa wanafunzi wanaohitimu?
Asante. Ukiangalia ile shida iko kwa vyuo vikuu, na nataka wale ambayo ndio wanafanya uamuzi ya Kenya inaelekea wapi, hasa wabunge wetu wanisikize vizuri sasa. Nataka kusema kwamba shida ambayo iko kwa vyuo vikuu ni vile umesema. Sasa hii wanasema wanataka kuona kwamba wanafunzi wote wamelipiwa karo.
Naam.
Hiyo ni sawa. Lakini kumbuka ndio chuo kikuu kiweze kufanya ile kazi kinafaa. Kuna wanafunzi, kuna wafanyikazi na kuna serikali. Hizo vitu tatu lazima zisimame. Moja ikitoka, hizo mbili zingine haziwezi. Sasa hii hata wakalipa fee ya wanafunzi wote 100%, bado kuna shida kwa vyuo vikuu. Na hiyo shida iko hivi. Kama saizi vyuo vikuu viko na bilioni karibu 100 ambazo hazijalipwa. Hii serikali walisema kwamba kulikuwa na pending bills, hata zilikuwa za wale wanatengeneza mabarabara, na hiyo unajua wamelipa, hata nikidhani wamemaliza sasa, barabara zimeanza kujengwa. Ni mzuri wapi ya vyuo vikuu kama unataka ziendelee? Mimi nataka niseme hivi, ile shida tuko nayo hii Kenya, hata kama tutabadilisha mfumo iende hii iende hii, tuko hapa na tutaona hiwezi change. Kwa sababu gani? Hatujapea elimu priority ama kipaumbele. Ile siku tutafanya hiyo, ndio tutaweza kuwa kama zile nchi tunatamani kukua. Ukianza kusema tunataka kuwa kama Marekani, Uingereza, hata Singapore. Ukisoma historia za kina Singapore, enda usome na uone ni nini walifanya kwa education. China ni nini walifanya kwa education. Hapa Kenya hatujafanya. Tunaweza tukajenga mabarabara, lakini kama hujajenga vyuo vikuu hakuna kitu umefanya hapo. Shida ambayo iko sahihi ni hii. Juu umeuliza ya vyuo vikuu. Vyuo vikuu kwanza ni vya umma. Hiyo lazima tukubali. When inaitwa government university ama state university, lazima funding yake itoke kwa serikali. Huwezi ukawaambia nyinyi mko hapo ona vile mtalipa wafanyikazi. Mishahara ya kulipa wafanyikazi lazima itoke kwa ile ambayo ushuru wa Kenya wanalipa, kwa sababu hizo vyuo ni vikuu, ni vya umma. Ndio vinaitwa vya umma. Shida ambayo tuko nayo ni hii, na sijui vile watarekebisha. Ndio maana nimesema wale wanasikiza watusikize. Hata kama tutaenda kwa hiyo mfumo, bado kuna shida kubwa ambayo haijatolewa. Chuo kikuu kinafaa kutumia tuseme bilioni 1 kwa mwaka kulipa mishahara na kufanya kila kitu. Serikali inawapea milioni 400. Hiyo milioni 600 wanatoa wapi? Chuo kikuu si duka kama Naivas ya kuuza vitu ndio jioni waambie wapi pesa wamefanya. Chuo kikuu ni ya kupeana elimu. Lazima pesa zake zitoke kwa serikali. Na elimu ujue duniani mzima, kama kuna kitu ambayo serikali inafaa kufanya ni maneno ya elimu kwa wananchi. So shida ambayo tuko nayo ni kuwa vyuo vikuu havina pesa. Kwa sababu gani? Serikali ndio haitoi pesa, kwa sababu haijaona umuhimu wa hiyo. Lakini ukienda kwa vitu zingine utapata pesa inapeanwa. So lazima turudi kwa bunge tuulize pesa ngapi imepeanwa. Hata hii mfumo wanatoka, nataka nikwambie, imeanguka kwa sababu gani? Pesa hazitolewi. Hata hizo wanasema za HELB, utapata HELB tuseme ni bilioni 90. Budget ya Kenya, hata ameongea budget, Kusema budget pia ni mzuri, lakini hiyo budget ili appropriate pesa ngapi? Kama zinatakiwa 80 billion ili ziweze kufanya vitu na umewapea 40, hata HELB pia itasema ile pesa tumepokea ni bilioni 40, hiyo ndio tutatuma.
Naam.
Sasa wanafunzi watakuwa na changamoto.
Naam.
Vyuo vikuu vitakuwa na changamoto. So shida ambayo iko lazima ianze na ile pesa ngapi imewekwa kwa vyuo vikuu.
Naam. Kabla sijakushirikisha Nyaga, wacha tusikie katika kaunti ya Nakuru, manake tumezungumza pia na walio huko, wanahisia zipi kuhusiana na ufadhili huu wa elimu ambao Rais William Ruto anasema kwamba utakuwa unafanyika kikamilifu kwa kila mwanafunzi ambaye anahitimu kujiunga na chuo kikuu. Tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Mike Chalo. Mike, habari za sasa Nakuru kukoje? Labda hisia za wananchi hapo kuhusiana na ufadhili wa elimu ya juu na vyuo anuai ni upi, kwamba watakuwa wakifadhiliwa kwa asilimia 100 au kipenda kikamilifu?
Naam, asante sana Kilemi. Asubuhi ya leo katika kaunti hii hatuna neno, nimeungana na baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu hapa katika jiji hili ambao watakuwa wananielezea maoni yao ni gani kuhusiana na mfumo huo wa ufadhili kwa wote, kwa maana ya Universal Funding Model ambao Rais Ruto amesema utakuwa unaidhinishwa kwa faida ya wanafunzi wa vyuo vikuu. Hata hivyo, katika mitandao tu ya kijamii gumzo linaendelea kutokota, manake wengi wanazidi kujiuliza hili litawezekanaje ikizingatiwa kuwa bajeti ya mwaka 2026 2027 ilikuwa ishapitishwa, pengine fedha hizi zitatoka wapi? Lakini hata hivyo, nikianza na wewe, pengine utuelezee una imani na mfumo wa elimu ambao Rais Ruto anapanga kuwa utakuwa unaidhinishwa, unadhani kuwa hilo litawezekana? Wewe kama mwanafunzi pia utakuwa unanielezea ni changamoto gani ambazo unahisi kuwa mifumo ya elimu ya ufadhili wa elimu ambayo inapitia hapa nchini, ukianza na jina lako.
Okay, kwa majina ni Jamila Guyo, student leader huku Nakuru. For me, I think it's possible if the government were to allocate the funds enough and also isikuwe ni kudanganya wanafunzi. But if you see the current situation, the president amekuwa akibuild the roads like the Mau Summit Road, ukiangalia bado inaendelea. I believe itakuwa possible.
Budget ilikuwa ishapitishwa ya 2026 2027. Hizi pesa zitatoka wapi?
Sasa sijui, lakini mi I believe, acha tuone na vile atafanya. Yeah.
Pengine changamoto gani ambazo unahisi kuwa the current education funding model iko nazo?
Changamoto ni utapata kuna wanafunzi wajiwezi, then yeye ameshawapea hizo hopes, alafu akuwe hawezi fulfill at the end, itakuwa ni challenge juu ushaweka mind yako president atakuwa na hiyo fundraise model na haita happen.
Asante sana, pengine niweze kuungana na mwingine. Maoni yako ni gani kuhusiana na mfumo huu wa elimu ambao rais anasema kuwa utaidhinishwa? Una pengine uaminifu nao, na pengine ni changamoto gani ambazo unahisi kuwa zinafaa kunyooshwa katika mfumo huu ambao tuko nao sasa?
Na mimi naweza sema Kianza na majina, anaitwa Shakil Olo, nimekuwa former student leader katika moja ya vyuo hivi hapa Nakuru, na kitu ambayo naweza sema ni ngumu vile ambavyo rais anasema, kwa kuwa tuna katika nchi hii tuna madeni mengi ambayo tunafaa kulipa kule ambapo tumekopa, na kwa kuwa pia saizi ni wakati wa siasa, hatujui kwamba pengine anataka maybe watu wamuunge katika maybe kutafuta kura.
Kianza na majina.
Hatujui agenda ambayo ako nayo, lakini kile ambacho naweza sema ni ngumu sana katika nchi hii, kwa kuwa pia tuna maeneo mengine kama healthcare na vitu vingi vinahitaji hela katika nchi hii, na tukitafuta pesa ya kuweka katika masomo itakuwa ngumu vitu hivi vingine kufanya kazi.
Umekuwa kiongozi wa wanafunzi hapa katika jiji hili, pengine mapendekezo yako ni gani kuhusiana na changamoto ambazo mifumo ya elimu na wanafunzi wanapitia hapa? Serikali inafaa ifanye nini?
Serikali inafaa Ikuwe realistic, sijui nitasema aje, lakini inafaa iongee na kutenda, si propaganda tu hapa na pale na kura, na itafute jinsi ambavyo inaweza fanya kile ambacho inasema.
Asante sana. Kilemi ni baadhi ya wanafunzi na viongozi wa wanafunzi katika jiji hili. Umeweza kusikia hisia zao mseto kuhusiana na Swahili na swala hili, wengine wakisema kuwa wana imani huenda hili likatekelezwa na wengine pia wakitilia shaka utekelezwaji wa elimu hii ya bure kwa wanafunzi wa vyuo vikuu ambao watakuwa wanaidhinishwa na serikali moja kwa moja. Kutoka katika jiji hili, kwako Kilemi.
Naam, asante sana mwanahabari mwenza Mike Chalo kutoka Nakuru. Hebu tuelekee huko Taita Taveta nako tusikie wanafunzi wanasemaje.
Naam, shukrani sana Chichi Josephine kutoka studioni. Leo katika mada yetu kuhusu swala zima la ufadhili wa elimu ya juu, nimeweza kuungana na baadhi ya wadau katika kaunti hii ya Taita Taveta wakiwa wakazi wa hapa Voi, wakizungumzia swala hili kuhusiana na elimu ya vyuo vikuu. Tusikie kauli zao.
Kwa jina mimi naitwa Engineer Elijah Mwandoe kutoka Voi, Taita Taveta. Na jambo la kwanza pengine nijibu swali la kwanza kama ahadi ya kutekeleza mambo ya kufadhili wanafunzi katika vyuo vikuu, hiyo sio ati ni jambo geni. Mimi mwenyewe nimesomea bure, tena tukawa tunapatiwa mkopo katika chuo kikuu na ukitoka ndio unakatwa ile hela. Kwa hivyo kwa ufupi, inaweza kutekelezeka. Mimi najua shida iliyo kubwa katika serikali ni ile kupata ile fedha. Na ile fedha sio kwamba haiko, lakini kitu kikubwa kilichoko ni ubadhirifu wa hali ya hela, mpaka unakuta wakati wanaulizana ni pesa ngapi zimebaki, tayari zimetoka na mahali zinaenda haijulikani. Huu mradi ukiletwa kwa HELB, ile shirika la kupatiana hela kwa vyuo vikuu, ile itakuwa ni kama manake iko na huwa inakuwa na nini yake na profit wakati mtu unarudisha zile pesa. Ule ni kama mradi development ambapo hizo pesa za mikopo zinaweza kuingizwa hapo. Kwa hivyo ni watu wameingia pale na ni roho ngumu tu, hawataki kuona kwamba miradi fulani inafanywa, wanachukua hizo pesa. Lakini hela ziko, na mimi najua Kenya ni kubwa hata kushinda wale ambao wanatakana kupatiana hiyo mifumo. Swala la pili umeuliza hali ya vyuo vikuu katika Kenya. Mimi nimesoma kwa vyuo vikuu 6 tofauti Kenya nzima, Kenya na dunia nzima. Na mimi mwenyewe nimekuwa mkufunzi katika vyuo vikuu. Na ukifananisha hiyo miaka ambapo nilikuwa nikisoma na wakati huu, hata ni aibu kubwa. Juzi nimeenda kuzuru mtoto wangu mmoja yako kwa anasomea Pwani University, unakuta wanakaa katika nyumba za kupangisha. Sasa katika ile nyumba ya kupangisha, mtoto anakuambia yuko sawa, lakini kumbe anapika na ile coil ameweka juu ya mabati. Ananunua coil ile ya shilingi 1000 anaweka kwa socket, ndio hiyo anapika nayo sukuma wiki. Sasa ni masomo gani ataenda kusoma huyo mtoto? Kwa hivyo hali ni mbovu. Tena mimi nasema ni kwa vyuo vyote vikuu, sio kimoja ama kingine.
Asante. Na kwa dakika sekunde 30 pengine unahisi kwamba ni changamoto zipi zinazokabili vyuo vikuu vya umma huku nchini, ni kama zipi vile?
Changamoto ni nyingi. Jambo la kwanza, ile quality ya elimu. Unajua sasa unakuta mkufunzi anafundisha vyuo vikuu vitatu ama vinne kwa wakati mmoja. Maanake ile pesa kila wakati mnaona wakienda mabarabarani wanagoma, pesa hazitoshi, ile mishahara ni midogo. Inabidi yule mkufunzi aende afundishe vyuo vikuu viwili vitatu. Sasa
Si uongo. Lakini ile standard ya nini iko saa hizi huwezi linganisha na 1970s, kwa sababu unakuta 1970s watu walikuwa wanakaa kwenye vyuo. Nakumbuka hata kulikuwa mpaka na ice cream. Kwa nini unakula lunch na unapewa ice cream? Kwa nini? Kwa cafeteria ile. Na watu walikuwa wanakaa kwa huko huko kwenye chuo. Unakuta standard ilikuwa ya juu, na hata wale wakufunzi walikuwa hapo walikuwa ni watu ambao wanaangaliwa vizuri. Kwa hivyo sasa kama kuna will ya kufanya haya mambo, na pesa pia wapewe za kutosha, wanani walipwe vizuri, waandiri walipwe vizuri. Unajua inashangaza kwa sababu unakuta kuna watu Politicians wanalipwa pesa mzuri, wana allowances nyingi, na watu wanaofanya kazi hii wanalipwa pesa kidogo. Vyuo vyenyewe havina pesa ya kutosha, kwa sababu kila wakati unasikia kuna matatizo kwenye vyuo, lakini najua ya kwamba inawezekana kwa sababu ishafanyika. We are not reinventing the wheel.
Na ukitaja hayo, pengine unahisi kwa maoni yako ni changamoto zipi kuu ambazo zinakabili vyuo vya umma nchini?
Moja kwanza nafikiri ni vile ambavyo hizo pesa zinawachiliwa, kupeanwa, kuchelewa na saa zingine hata kutokuja.
Naam, mtazamaji, ni mjadala wa ufadhili wa elimu ya juu tukiangazia iwapo kweli Kenya inaweza kumudu mfumo huu wa kuwafadhili wanafunzi kikamilifu. Sasa nirejeshe hapa studioni. Nyaga, najua ulikuwa na wazo, lakini kwanza nimshirikishe huyu mwanafunzi hapa kwa sababu ndio wanaoathirika moja kwa moja. Kule Nakuru umesikia mmoja anasema kwamba huenda inawezekana, lakini ni swala la wait and see, tuone rais na serikali yake itatumia mbinu gani. Lakini sasa mbali na karo, ni gharama zipi zingine ambazo zinawaathiri wanafunzi moja kwa moja na ambazo huenda zinalemaza shughuli ya masomo katika vyuo vikuu?
Shukran sana kwa muda huu tena kuweza kuchangia katika mjadala huu, lakini kabla nijibu swali lako, ili tuweze kuelewa mfumo huu ama ambao tumetoka unaanzia wapi na unaenda wapi, ningependa tuweze kuangazia takwimu. Kwa mfano, katika sekta ya vyuo vikuu ni pesa ngapi imebajetiwa katika bajeti ya mwaka wa 2026 and 2027, na hiyo ni bilioni 163.9. Na tukiteremka chini kidogo, bodi ya HELB imepewa shilingi ngapi? 56.3 billion. Ni ngapi ambayo waliulizia katika estimation zao? 112.1 billion. Na kubaliana
Ombati.
na Ombati hapa kwamba ile fedha ambayo serikali inapeana katika sekta ya elimu haitoshi. Na ni mifumo ipi imekuwa ikitumiwa tangu vyuo vikuu vianzishwe katika nchi yetu ya Kenya? Chuo kikuu cha kwanza kuanzishwa ilikuwa chuo kikuu cha University of Nairobi mwaka wa 1963. Na mfumo upi ulikuwa unatumiwa wakati huo kufadhili masomo? Ilikuwa huu ambao rais wa Kenya anaamua kuitumia sasa. It was called full scholarship policy, the one which the president is making a proposition to use. Serikali ilikuwa inalipa tuition fee, ilikuwa inalipa personal expense ya mwanafunzi. Ndio maana umesikia mmoja wa wazazi ameongea, ambaye alikuwa engineer kutoka Taita Taveta, alisema walikuwa anapewa mpaka ice cream katika vyuo vikuu wakati ule. Lakini ulipofika mwaka wa 1974 it was untenable. Serikali haingeweza kulipa karo na kulipa matumizi ya wanafunzi kulingana na the rising population of the students. Na hivyo basi 1994 ndio HELB ikaletwa, the loaning scheme, ambayo ilikuwa inakadiriwa ya kwamba mwanafunzi akipewa mkopo ataweza kusoma, akimaliza mkopo ataweza kulipa ili kukuwe na kitu inaitwa revolving fund. Lakini kulikuwa na matatizo ya kwamba wanafunzi ambao walimaliza shule hawakuweza kuja kulipa yale mikopo, na hivyo basi ikabidi pia serikali mwaka wa 2013 ikaleta the differentiated unit cost. Iwapo walikuwa wanapea shule fedha ile ambayo Ombati amesema kuna kulipwa kwa wahadhiri, kujengwa kwa madarasa ambayo yanafaa kufanywa kando na mwanafunzi kulipa karo yake. Ikifika mwaka wa 2018 hiyo haikuweza. Na ni kwa nini haijawezekana? Kwa sababu serikali haijakuwa ikipeana fedha kwa vyuo vikuu ambayo inatosha. Instead of giving 80% capitation, wamekuwa wakipeana to a tune of 40%. So hii new funding model yenye ilianzishwa 2023 ilikuwa to cater for the deficit which the government wasn't remitting. Na unaona ilileta aspect ya scholarship, but kile ambacho serikali ilikuwa inaenda kufanya ni kutoa pesa kwa mifuko ya walimu, not walimu but wazazi na wanafunzi. That is why they brought about the loan aspect. Lakini hata after kuleta hiyo aspect ya loan, pesa inafaa kutoka kwa serikali to vyuo vikuu. Na Kwa nini wahadhiri hawagomi ama hawana msukumo wa kuongea kuhusu jambo hili la ufadhili? Ni kwa sababu serikali inawalipa karo yao ama mshahara wao, lakini hawalipi mpaka ile deductions ya the tax, the KRA, the pay as you earn. Wanalipwa tu after imekatwa. Na wanapojaribu kuongea wanasema mimi niko sawa kwa sababu nimepata mshahara wangu ambao unafaa kunifikia. Na hivyo unapata vyuo vikuu vinaendelea kudhorora, lakini hawaongei. Na hivyo basi itabidi sisi kama wanafunzi tuweze kuongea.
Na sasa
kukuja swali lako ambalo umeliuliza, changamoto zipi ambazo tunazipata
kando na kule kulipiwa karo?
After kulipiwa karo, unapata ya kwamba kuna ile household contribution ambayo sasa rais ndio anajaribu kusema tunaitoa kwa mzazi, tunaipeleka ikuwe jukumu la serikali ili baadaye ukuje ulipe. Means testing instrument ya kuweza kuamua kama uko band 1 ama band 5, na hiyo ndio itatumiwa kuhakikisha ama kueleza ya kwamba kuinform ni shilingi ngapi HELB itakuwa inakupatia. Ukiwa katika band 1 ule hujiwezi kabisa unapewa 60,000 Kenya shillings. Band 5 unapewa 20,000 Kenya shillings. Katika uchumi wa sasa ambao ni mgumu zaidi, unapata fedha zile unapopewa katika vitengo viwili of 30,000 or 10,000 haiwezi kumudu yale mahitaji ya mwanafunzi ya malazi, chakula, kununua nguo na vitu vingine, ambayo pia sisi kama wanafunzi tunaanza kusema tuongezewe ile pato ya HELB. Lakini kama HELB imeuliza 112 billion na imepewa 56, haiwezi ongezeka, sincerely speaking. And then the other thing that we as the students have an issue nayo ni sawa mnasema it's universal funding, but tulikuwa na shida na new funding model kwa sababu ya hiyo mikopo. Utapata tukimaliza shule mwanafunzi atakuwa anadaiwa kadri ya shilingi milioni 1.2 ambayo anafaa kulipa na hatuna ajira. Je, hili ni haki kweli kwa sisi?
Na napenda sana ulivyozua swala la ajira, manake ndilo swali langu kwake mshauri wa masuala ya elimu, kwamba kweli serikali inajizatiti kuwafadhili wanafunzi kuingia vyuoni, lakini katika soko la ajira unapata kwamba limefurika, kwamba wengi wamemaliza digrii zao, lakini wakija katika soko la ajira hawapati ajira. Sasa are we funding higher learning or funding unemployment?
Mimi nafikiri kama nilivyosema awali na kama Mkenya wa kawaida, tumefinywa sana mpaka sasa hakuna kitu tunaweza kuamini kutokana na serikali. Maanake mimi nikiangalia matamshi haya, na naita matamshi kwa sababu hatujaona takwimu na hatujaona utendakazi wake. Matamshi hayo nikiangazia kwa kina naona kwamba hili ni swala la kura tu. Sababu kama kwa hakika tunahitaji kuimarisha elimu, tulifaa kuanza, unakumbuka Kibaki alianza free primary education. Tukaja kidogo wakati wa Uhuru wakawa na free day secondary education. Kwa sababu huwezi kufikiria kwamba kutakuwa na universal funding kwa universities, lakini sasa ukirudi nyumbani shule, wale wanafunzi wa shule za upili hata hawaendi shuleni. Siku hizi hata harambee za WhatsApp zimekuwa nyingi sana. Na ndio nasema wakati serikali itaanza kuchukulia elimu kama haki na si hisani. Hili ni jambo la haki, si jambo la hisani. Manake ukimsikiliza rais akizungumza atasema nitatafuta bilioni chache tuwasaidie hawa. Hili si swala la kusaidia, hili si swala la hisani, hili ni jukumu, hili ni swala la haki.
Naam.
Na ndio maana nasema kwamba hatuwezi kuamini matamshi haya, kwa sababu kwa hakika ikiwa tuna haja sana na wanafunzi hawa, tulifaa kujiuliza vyuo vikuu kwa mfano, nimesema vinadai zaidi ya bilioni 1,100. Sasa ikiwa budgetary allocation ya mwaka huu ni bilioni 100, hizi bilioni 100 na walikadiria makadirio yalifaa kuwa ni bilioni 1,112. Sasa hizi bilioni 100 mmetoa ambazo hazitoshi makadirio ya mwaka huu, hata tuseme kwamba zitaenda katika vyuo vikuu, zitatumiwa kuendesha miradi ya sasa ama ni kulipa madeni ya awali? Unaona tatizo kubwa.
Naam.
Kwa hivyo nasema kwamba na haiwezi kuwa sasa ndio rais amejua kwamba kuna deni kubwa.
Na ndio sasa nafaa kutamka. Kwa hakika kuna haja ya kuchukulia masuala ya elimu kama alivyosema Bwana Ombati, kuna haja ya kuchukulia masuala ya elimu katika taifa letu kwa uzito na kwa kina zaidi. Manake unajua ni katika elimu, katika usalama, katika afya ndipo mwananchi hukutana moja kwa moja yeye binafsi na serikali. Unaelewa?
Naam.
Kwa hiyo itakuwa ni kwa hakika mimi niseme kwamba I'm a disappointed Kenyan. Extremely disappointed. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunacheza mchezo wa pata potea na karata na vipindi na jambo muhimu kama elimu. Unasema kwamba kama alivyosema, alitoa mfano mzuri sana. Eti ili kusiwe na kelele, kwanza tuwalipe wahadhiri, na hao wahadhiri wakilipwa ile remittance si sana, si lazima. We wape tu ile take home, mambo ya taxi achana nayo kwanza. Yaani unaona it's like corrupting the mind of a lecturer.
Naam. Na nadhani sasa kwa kumalizia malizia, labda nipate kusikia hisia zako Ombati. Awali najua tumezungumzia ile underfunding ya vyuo vikuu na ukataja vizuri kwamba vyuo vinataabika kifedha kutokana na kule kutotengewa fedha zinazohitajika kufanikisha shughuli za pale vyuoni. Lakini sasa iwapo mfumo huu ambao unapendekezwa na serikali ya Rais William Ruto utafanikiwa, kwa sababu sasa uko bungeni, endapo utafanikiwa, labda ni mageuzi gani ambayo tunatarajia kuona ili mradi vyuo viweze kuimarika?
Hiyo mradi hata ikipita, kulingana na sisi ni ile tunasema kusolve the problem. Hii yenye tumetoka, shida ilikuwa gani? Shida ilikuwa hivi, tuseme mfano karo ni shilingi 100,000. Mzazi alikuwa anaambiwa alipe shilingi 40,000. Scholarship ilipe 30,000 na loan ichukue 30,000. Sasa hivi nataka nikuambie, hii mwaka tumefunga mwezi uliopita, serikali haikupeana bilioni 28. Si mzazi, si mzazi. That's why anasema hata kama watakuja na hiyo kitu haita solve problem yenye tuko nayo, kwa sababu shida si mzazi, shida ni serikali haikupeana bilioni 28. Wazazi walifanya part yao. Sasa hata tukatoa, bado shida itakuwa ile siku tu serikali itakuwa serious kufanya part yao kwa kupeana. Hata ile mfumo wa nyuma alisema inaitwa DUC. Shida ilikuwa gani? Serikali ilikuwa inapeana up to 40%. The rest inaacha. Halafu inaambia vyuo vikuu, ona vile mtalipa hiyo mishahara na nini. Ndio maana wanatulipa, wanaacha kulipa na deni zako na nini na vitu mingi mingi.
Na unajua swali kuu Ombati ni kuhusiana na hiyo DUC ambayo tunazungumzia, the differentiated model ambayo Rais William Ruto anasema haikufanya kazi na ambayo ililenga kuwafadhili wanafunzi ambao hawajiwezi au ambao wanatoka katika familia ambazo hazijiwezi.
Yes. Kabisa.
Sasa iwapo mfumo huo haujafanya kazi hadi sasa, ni miujiza ipi ambayo tutatumia ili tuweze kuwafadhili wanafunzi wote?
Yes.
Sasa si wale ambao hawajiwezi, lakini wote.
Ile kitu inafaa ifanyike ni ile tu nilisema, government ikuwe serious, parliament ikuwe serious, ipeane pesa, iseme HELB. Alikwambia HELB wanahitaji pesa ngapi? 120 billion. Government iseme this is education, hii ni kitu serious, tumewapea 120 billion. Hiyo vitu yote anasema zitafanyika. Ya mwisho niseme hakuna haja, na nataka niambie serikali, hata mkifanya hiyo mjadala hapo bunge, tuko hapa na tutaendelea kuona, hamja solve problems za university kwa sababu wafanyikazi hawalipwi mshahara, hawana morale. Huyo mwanafunzi umetoa shida ya fee, amekuja darasani, mimi nitamfunzaje na mimi sijalipa loan yangu? Kwangu vitu zangu zinashikwa ziende zikauzwe, ile kidogo niko nayo bado iko.
Kwa hivyo hapo tena pana tatizo la ubora wa elimu.
So tunataka kuambia serikali wakiendelea kuangalia mshahara isikuwe tu ni wanafunzi. Unajua saa zingine unaweza fanya tu wanafunzi ili ufurahishe wazazi. Labda sijui kama ni kwa sababu ya kura ama nini. Sisi tunasema angalia wholesome, ili mwanafunzi asikuje darasa hana deni, lakini mimi mwalimu wa kumfunza siko. Kwa sababu gani? Vitu zangu, masufuria zangu zinauzwa huko nje, ndio ninaenda kutetea.
Imechotwa.
Sasa hiyo itamaanisha siwezi funza hata ukiniambia nikaa hapo kwa darasa. Research kwa university zetu hakuna. Kwa sababu gani? Nani ako na time ya kukaa hapo university afanye research na pesa hana, deni anahangaishwa? Nilikwambia last year waziri mmoja alisema watu mkuwe mna hustle.
Wakati tunafikia hapo ambapo nataka kuambia profesa aanze kukimbishana na matatu hapa nje, atakuwa kwa darasa anafunza, anapigiwa simu, matatu yako imeshikwa. Huyo mtu ni siku gani? So ile tunasema ni wholesome education. Hakuna haja watu walipe fees wakae kwa darasa, lakini wale wanaowafunza ndio wako na tabu mingi, hawawezi wakakaa darasani kufunza walimu. Jana ya mwisho walipitisha retirement age. Hii public service, rais na wale wanatusikiza, lazima hiyo mufikirie mara mbili. Huwezi ukaambia profesa, sasa tumetoa retirement age yako uretire na miaka 65. Kwa sababu gani? Walimu wa vyuo vikuu wanachukua muda mwingi na pesa mingi kusoma ili ukuwe na PhD ukuje kufunza kwa university. PhD peke yake unaweza lipa hata milioni 4. Mtu amechukua loan, unamwambia, that's why wanapewa muda mrefu. Kwa sababu gani? Wakenya wengine akishamaliza hata degree anaweza fanya kazi yake mpaka retire. Lakini wale wa vyuo vikuu lazima usome uendelee kuwa profesa. So unapata muda mwingi unatumika kuwa mwanafunzi ili upate degree hizo za juu. Ukikuja retirement lazima iextendiwe ifike 74 ama 70. Sasa wametoa hiyo, hiyo ni shida ingine wameleta tena. Kuanzia next month mtu ataacha kufunza kwa sababu atasema, oh, nilifikiria nifanye research ndio niweze kwenda. Na nchi iwezi ikaendelea. Tusiongee hapa ati maneno ati Singapore na China. Huwezi ukaendelea kama elimu ya vyuo vikuu iko chini.
Na kwa sababu tunaye mwanafunzi hapa, unajua kitu ambacho Ombati amezungumzia ni cha muhimu sana na ni kitu ambacho kinanitia wasiwasi, kwa sababu basi hapo pia panaonyesha kwamba ubora wa elimu ni swala la kutiliwa doa. Kwa sababu ni kweli iwapo mhadhiri ana changamoto ambazo zinamwathiri kisaikolojia, ambazo zinamwathiri kinyumbani, kifamilia, basi hata pale darasani hatoweza kutilia maanani. Nisikie kutoka kwako Soi, kwa sababu unasoma katika chuo kikuu cha umma. Hili swala ambalo analizua hapa Ombati kwamba kuna baadhi ya wahadhiri ambao wanapitia changamoto, kucheleweshwa kwa mishahara, labda mikopo yao inakwenda ndivyo sivyo. Ni swala ambalo kama wanafunzi mmeshuhudia pale vyuoni ambapo unaenda katika lecture hall unapata leo mwalimu hayuko, kesho hayuko, na iwapo hako unapata ni kana kwamba yuko disturbed kidogo.
Yale ambayo Ombati amesema ni kweli, lakini sitaki kutilia mkazo hayo kwa sababu hata baada ya kulipwa hiyo kidogo ambayo wanalipwa wenye wanachukua nyumbani, bado wengine hawakuji, lakini kuna wengine ambao wanakuja. Ningependa kutoa suluhisho baada ya haya malalamiko, haswa hapo kwa the new funding model. Sisi kama wanafunzi tunaamini kuwa huko kuboreshwa kwa huo mfumo wa means testing instrument ndio ule mtoto tu mwenye anatoka katika familia ambayo haijiwezi kabisa aweze kupatiwa ule ufadhili ambao unatosha. Na pia kuna ile kukata rufaa or appeal when you are placed in one band instead of the other, ikuwe inaweza kukamilika kwa haraka. Jinsi alivyosema pia zile pesa ambazo zinafaa kupeanwa kwa vyuo vikuu uweze kupewa before or kabla ya muhula kuweza kuanza. Na pia ili tuweze kuwa na ile mchango wa kuhakikisha kuwa huu mfumo unakuwa improved na all the stakeholders, ikuwe ni wahadhiri, ikuwe ni wanafunzi katika vyuo vikuu, tujue ni nani anatoa hii proposition ya the improvement of the model. Kwa sababu hii new funding model, unajua it is a product of the Presidential Working Party on Education Reforms that was chaired by Professor Munavu. Hata hivyo, jukumu la kusomesha wanafunzi hatufai kutoa kabisa kutoka kwa wazazi. Pia ni jukumu lao kuchangia pale ambapo wanaweza. Lakini pia mfumo wa kitaifa unafaa kuhakikisha kuwa mwanafunzi kutoka familia ambayo haijiwezi kabisa akona nafasi ya kusoma. Kwa sababu huo ndio mustakabali wa taifa letu.
Naam, na so inataka nikurejeshe katika hilo swala ambalo unasema hautaki kulitilia mkazo kwa sababu kwangu mimi ni swala la kutiliwa maanani. Sasa ningetaka kusikia iwapo kwa kweli wanafunzi wanaathirika kwa njia hii ambayo inatokana na matatizo ya walimu wahadhiri kimawazo. Kwa sababu iwapo mwalimu mafikra yake yako mbali, basi pia ubora wa elimu ya juu ni wa kutiliwa doa.
Huo ni mjadala ambao unafaa kuangaziwa kiupekee, si kuunganisha na ufadhili wa vyuo vikuu, kwa sababu nitaanza kwa yale ambayo amesema profesa anarudishiwa miaka yake ya kuuzulu ama kuenda retirement from 70 to or 74 to 65. Mimi kama kijana, na tumeongea kuhusu ajira, itakuwa hiyo ni furaha kwangu. Kwa sababu gani? Anapotoka napata an opportunity to be employed as a tutorial fellow na kurise in the ranks. So wale ambapo wakati ambapo wafanyikazi wa vyuo vikuu wanasema waongezewe muda wa kuretire, this is taking the opportunities of the youth. Mimi kama niko na miaka tuseme kwa mfano 24 na nangoja Ombati ya aretire akiwa 74 na saa yako 50, kumaanisha nitakuwa na space in the university sector when I'll be 24 plus 24, 48. Does that make sense? It doesn't. That's why I have my reservation on the same. Kwa huo mjadala wa ule afya ya akili ya mhadhiri, ni kweli ya kwamba kuna wahadhiri hata baada ya kulipwa ile ambayo inafaa kuwafikia hawatupei mafunzo inavyofaa. Wanatuma tu PDFs alafu wanasema mjisomee, and then they set the exams. Do we fault the government for the lecturer not coming to class after being paid?
No.
Hiyo ni a point of discussion on its own.
Thank you. Asante.
Na kumalizia tu, kumalizia kwa sababu sijui kama nitafuata fursa nyingine, ni tunafaa kama Wakenya si kufault tu serikali but kukuwa na michango ya how do we make the funding of the education to be wholesome and something that is way forward, kwa sababu William Ruto baada ya miaka 5 ama huu mwaka iwapo hatachaguliwa tena, mwingine ataingia pale na discussions zitakuwa the same.
Nilitaka hapo. Muda umekwisha.
Sasa swali ambayo nataka kuuliza Ombati na mtaalamu wa elimu ni what solutions are we giving, because the government is you and me, nobody else.
Okay. And even as we look at those solutions, Bwana Nyaga, kwa dakika 2 hivi, kwa sababu unajua nimesisitiza sana kuhusiana na hilo swala la ubora wa elimu.
Kweli.
Na anasema vizuri sana mwanafunzi kwamba wakati mwingine hata hawa waadhiri wanalipwa lakini hawatokei madarasani kufanya mafunzo. Wanatuma PDF wanasema mjisomee alafu tutakuja tufanye mtihani. Basi hili tena pia linatuletea mjadala mwingine wa si kwamba ni serikali ya kunyoshewa kidole cha lawama hapa iwapo imefanya jukumu lake la kumlipa mhadhiri. Sasa hili ni swala la mhadhiri mwenyewe na labda usimamizi wa vyuo. Sasa hata tunapoangazia solutions ambazo anazungumzia na mustakabali wa elimu ya juu, labda nipate kusikia kauli yako ya jinsi ambavyo tunaweza kuimarisha vyuo vyetu vikuu na pia kuboresha elimu inayotolewa pale.
Nafikiri ni muhimu kuanza kwa kusema kwamba kiini hasa cha serikali ni kupeana usalama, ile protection.
Yes.
Ndio maana ukitembea upate mtu akitembea kwa barabara amevamiwa na mnyama yote yule, awe ni simba ama yote yule, tulaumu serikali. Kwa hiyo hata ikiwa kuna wahadhiri ambao pengine hawafanyi kazi zao, tunalaumu nani?
Serikali.
Serikali. Nafikiri samaki yeyote huoza kuanzia kichwani hadi chini. Manake tunaweza kuwalaumu wahadhiri sana eti kwamba hawaji. Lakini kiini hasa ni nini? Huenda pengine kuna mhadhiri ambaye aliajiriwa kwa njia ya ufisadi na ambaye hakuhitaji kazi hii, ana kazi nyingine.
Naam.
Hii ni ya mbadala tu. Mambo hayo hatuwezi kuangazia ufisadi katika vyuo vikuu kama hatujaangazia ufisadi katika serikali.
Okay.
Huenda mhadhiri huyu haji shuleni kwa sababu wameambiwa kama alivyosema Bwana Ombati, wahaso. Kwa hivyo siku hiyo ndio pengine matatu yake imeshikwa. Kwa nini mhadhiri ananunua matatu? Ni kwa sababu halipwi, na iwapo analipwa pesa anazolipwa ni kichele kwa mfano.
Naam.
Wanaelewa?
Naam.
Kwa hivyo lolote lile tunavyoweza kuzungumza liwe ni tunaweza kuwa na mambo machache ya mtu binafsi, lakini serikali ndio ya kulaumiwa.
Naam. Na unasema serikali ndio ya kulaumiwa.
Serikali ndio ya kulaumiwa. Hata ukipatana na ndovu amemuua mtu popote, serikali ndio ya kulaumiwa.
Naam. Naam.
Ya mwisho tu, la mwisho tu.
Naam.
Unanielewa?
Asante, asante.
La mwisho tu.
Naelezwa muda wangu umekwisha.
La mwisho tu.
Muda umekwisha.
Kwa hiyo serikali ndio ya kulaumiwa.
Kuna show nyingine ambayo inaingia. Asante sana.
Na pana haja katika mjadala huu pengine tukazungumzia serikali inayokuja mwaka ujao.
Manake mimi ukiniuliza, hii serikali imeshindwa kutupa protection in all dimensions.
Naam. Naam, asante sana James Nyaga, ni mshauri wa maswala ya elimu. Shukran sana Michael Soi, ni mkuu wa wafanyakazi chama cha wanafunzi University of Nairobi, na asante sana Cyprian Ombati ambaye ni naibu mwenyekiti wa chama cha wahadhiri UASU kwa kufika hapa studioni na kujadili maswala haya muhimu ya elimu ya juu. Sina la ziada, ninaondoka mtazamaji. Nimekuwa wako Andrine Kilemi. Kwa heri kwa sasa.